Kama serikali tumefanikiwa kuingiza mchezo wa gofu katika mashindano ya shule za msingi na sekondari kuanzia mwakani 2025. Tayari mwenyekiti wa Golf Tanzania Gilman pamoja na rais wa gofu ya wanawake Tanzania Madam Queen wameshafunga buti na kuanza maandalizi hayo. Katika hatua ya awali hii maandalizi ni makubwa. Kuanzia mwezi wa 9 tutakuwa tunawafundisha walimu wa hizo shule. Tukitoka kufundisha walimu mwezi wa 10 mpaka wa 12 tutakuwa na wanafunzi, ili kila shule, kila wilaya, kila mkoa waunde timu ya wachezaji wa gofu ili waweze kwenda kushiriki mashindano mwakani. Sasa hii ni safari ndefu, safari ambayo inahitaji wadau wengi, na leo tuna mdau mmoja hapa KCB. Tutumie fursa hii kualika KCB kuja kuungana nasi katika safari hii ya kuhakikisha tunapeleka gofu kwa watoto, gofu kwa kizazi kijacho. Tunaamini watoto hawa baada ya muda mfupi ndio wanaweza kuliwakilisha taifa katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Kwa hiyo niombe KCB Bank na wadau wengine tuungane kusaidia mpango huo. Tunahitaji kupata vifaa vya kutosha kwa ajili ya watoto hao. Tunahitaji kuwawezesha walimu watakaofundisha walimu na watoto hao, lakini tunahitaji kuandalia mashindano mbalimbali ya awali ili kabla hawajakwenda kwenye mashindano ya shule za msingi na sekondari wawe tayari angalau wamepata shindano moja au mawili ya kujiweka sawa. Na naomba wadau, kwa sababu kuna dhana kwamba gofu ni mchezo wa matajiri. Sasa unapopeleka gofu katika shule za msingi na sekondari, sidhani kama wale watoto ni matajiri, wala sio matajiri. Na hata hapa Lugalo ni mfano mzuri ambapo kuna watoto wengi wanacheza gofu chini ya umri wa miaka 10, lakini sio matajiri. Wanatoka kwenye familia za kawaida. Anacheza gofu, anaipenda, anaweza, lakini uchumi haujakaa vizuri. Sasa wapo wengi wa aina hiyo. Kwa hiyo dhana kwamba gofu ni mchezo wa matajiri ni dhana ambayo imepitwa na wakati. Tuhakikishe kila mtu anaweza kucheza gofu endapo atataka kucheza gofu. Sisi kama serikali tuendelea kuungana na chama cha gofu na klabu za gofu na wadau wote ambao wanaunga mkono maendeleo ya gofu. Katika zawadi, nimeambiwa hapa kuna zawadi nyingi tu, na zingine watu watapata zawadi za kwenda kushindana Kenya, na huko Kenya wanagombania fedha nyingi sana, zaidi ya milioni 20 za Kitanzania.
Hii tukio letu ambalo tumelifanya la KCB Bank East Africa Golf Tour ambalo tumelianza kama wiki mbili zilizopita, ukiona mabango kila mahali, lakini ni zoezi ambalo KCB Group imeamua kulifanya katika kanda yote ya East Africa. Kwa hiyo mashindano haya yanafanyika katika nchi za Tanzania, Uganda, Kenya, Burundi na Rwanda. Na tulianza mwaka huu, yalianza kwenye hizi nchi zingine, sasa hivi yamefika hapa Tanzania. Sasa shindano hili ambalo leo hii tunapelekea kwenda kutoa zawadi kwa washindi, lengo lake ni kupata watu washindani waliokuwa wa kwanza wanne.
Ambao sasa hao watakwenda kushindana zaidi na wenzao watakao kuwa wametoka kwenye hizi nchi nilizozitaja. Na haya mashindano yatakwenda kufanyika mwezi wa 12 kule klabu ya Karen Nairobi. Na mimi niwape pongezi kabla hawajaja kutambuliwa rasmi wale wote walioshiriki. Whether umeshinda leo au hujashinda, lakini tunajua hata ile tu kujaribu kuingia kucheza inatosha. Mchezo wa golf sio rahisi. Waliniambia nifanye tee off. Wakati napiga ile tee off nikakumbuka na kasala fulani, maana unaweza piga ukarudi nyuma. Alafu vyombo vya habari viko pale ndio vinaangalia, unajua, alafu ni shoti moja tu, lakini ulishapiga nyingi nzuri. Kwa hiyo kuna challenge zake za hivyo, na tukasema kwa kweli kwa wale walioshiriki tunawapa pongezi. Either wewe umekuwa wa kwanza, wa pili, wa tatu, hata kama umekuwa ngapi, lakini kushiriki tu sisi kwetu ni pongezi tosha na tunawashukuruni sana. Kwa hiyo tunategemea wale watakao kwenda kushindana kule sasa, na sisi tunawaombea, tutakabidhi bendera hapa za Tanzania watuwakilishe kule. Tutagharimia kama KCB kila kitu kuanzia tiketi, malazi, na vile vile wale watu watakaoshinda watapewa zawadi kule ambao ni equivalent na 1 million Kenyan shilling, ambao hapa kwetu ukizidisha kwa rate ya sasa ni kama 20 million. Sasa ile tu pamoja na pia ile exposure unayoipata kwenda kushindana huko. Na Mheshimiwa Waziri ulikuwa unaniambia hapo kuna mashindano mengine mengi yanayokuja ambayo yanashirikisha watu wengi. Na Mheshimiwa Waziri kanongoneza hapo hili shindano lingine litaleta watu, tayari kuna watu 50 kutoka Kenya wanakuja kwenye hili shindano. Sasa tunasema na Tanzania tunataka sasa tupiganie tuweze kudevelop golf yetu ifikie level hiyo. Kwa hiyo tunawaombea wakienda kule wakapigane vizuri, washinde, na wakishinda wakifanya vizuri huenda baadaye sasa hata mwakani, maana kama mashindano kila mwaka yanafanyika, huenda mkurugenzi wangu mkuu akasema Tanzania amenifurahisha, finali sasa tufanyie labda Tanzania sasa. Na vile tumekaribishwa Lugalo, tunaweza tukaja tena tukapata upepo hapa, tukapata na baraka za wakubwa wetu. Kwa hiyo kwa hilo nasema tu nishukuru sana KCB, kama ambavyo wengi wenu mnaijua, ndio benki ambayo ni the largest Eastern Central. Kuna mteja wangu mmoja nilimwambia asifananishe fananishe KCB na baadhi ya SACCOS zingine, kwa sababu ukiangalia upande wa balance sheet ya KCB, KCB balance sheet group yetu inaweza kukopesha mtu saizi ya mkopo unaolingana na baadhi ya benki za hapa. Na tunaposema ni benki kubwa kuliko zote East and Central Africa, ina maana unaweza kuchukua benki yetu moja kubwa hapa ukazidisha mara 12 ndio ukapata benki ya KCB moja. Na
Usiku huu ninayo furaha kubwa kubwa sana hadi hatua tuliofikia kwa Lugalo Golf Club wakishirikiana na KCB imefanikiwa katika kuhitimisha jambo lao. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivuna kwa kumbe hili linawezekana na bado linaweza likaboreshwa zaidi. Na kama nilivyosema awali kuwa KCB haitaishia katika kudhamini hili shindano letu ambalo tunalifunga usiku huu, lakini pia wataenda mbali zaidi kuwadhamini wale wachezaji wazuri wanne ambao tutawasikia muda mfupi ujao, ambao watashiriki katika fainali ya hii tour huko Nairobi kwa tarehe ambayo tutakuja kuambiwa na program ambayo watatupangia. Lakini zaidi ya yote ninashukuru sana washiriki wote ambao wameshiriki katika shindano la leo ambalo naamini wote tumemaliza salama, sijasikia ripoti yoyote ya majeruhi. Hii ni kuonyesha kuwa sasa uwanja wetu umekuwa mzuri, hausababishi majeraha yoyote, lakini pia hata umahiri wa uchezaji, kwa sababu kama si mchezaji mzuri hata kutembea peke yake hutatembea kigofugofu, kwa utaumia. Kwa hiyo inaonyesha kuwa sasa hivi wacheza gofu wengi tumekomaa, tujipige makofi. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni kati ya mashindano mengi ambayo yanaendeshwa hapa Lugalo, na nikuhakikishie kuwa katika wizara yako pendwa Wakati wowote ule utakapohitaji kufanyika mchezo wa gofu, liwe shindano la kiwango chochote, hata ndani ya masaa 3 wetu arifu tu hapa, tunaweza tukajipanga, litafanyika. Kwa ni kuombe tu kwa Lugalo, unaweza kuhamishia ofisi yako hapa ukafanya mambo yako yote yanayofanyika, hatutakukwamisha. Tunakukaribisha kwa mara nyingine tena, ikiwa ni mdau mkubwa wa gofu pamoja na wakuwa waziri, lakini wewe ni mchezaji mzuri. Bahati mbaya leo tulikukosa viwanjani, lakini ilitupunguzia ushindani, tunashukuru kwa namna fulani.
Elias Mlewi, mimi ni askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania na pia ni mchezaji wa Lugalo Golf Club. Bwana, nimefurahi kwa leo kushinda na kupata makombe kama haya na kupata nafasi ya kwenda kushiriki mashindano huko mjini Kenya. Nimefurahi sana. Bwana, Watanzania watarajie matokeo mazuri, furaha pamoja na kuiwakilisha vizuri Tanzania huko mjini Kenya. Bwana, inaniongezea uaminifu pamoja na juhudi ambayo naonyesha kwa wakuu zangu